Mheshimiwa Shamata akizungumza na vijana katika uzinduzi wa tamthilia mbili zenye maadili mema kwa vijana huko Malindi, amesema vurugu zinapoteza kukwamisha upatikanaji wa maendeleo ambapo mapato ya wananchi na taifa hushuka. Hata hivyo, Mheshimiwa Shamata amewataka vijana kuwaelimisha vijana wenzao katika kutafuta mbinu na za kuleta maendeleo endelevu na kutojiingiza katika vitendo hatarishi.
Kumekuwa na utumiaji na utumaji na kupokeaji wa aina mbalimbali za ujumbe ambao mara nyingi kuwa haujathibitishwa juu ya ukweli wake, na hivyo kusababisha kupelekea vurugu zisizo na msingi wowote.
Mwakilishi wa kituo cha majadiliano ya vijana ndugu Hashim Pondeza amesema lengo la taasisi yake ni kuweza kuwakumbusha jamii jinsi ya kupokea habari zilizo bora na imara katika mitandao ya kijamii na kuachana na kujiingiza katika vishawishi.
Katika nchi mbalimbali ambapo vijana wanakuwa wanapata tu mihemko ya kupata ujumbe huu, alafu wanaanza kufanya kazi bila kujijua, bila kujitathmini, bila kuangalia mazingira yao wanaoishi na uhalali wa taarifa zile. Kwa hiyo lengo la mradi huu ni kuwaambia vijana muwe makini, tujitambue, tujifahamu.
Ni Hamisu Wali, ZBC.